Neno la baraka unapoenda kuanza mwezi mpya katika maisha yako, mwezi wa 8. Na neno hili linapatikana kitabu cha Nabii Isaya sura ya 51 mstari ule wa 14. Neno la baraka katika mwezi wa 8 linapatikana kitabu cha Nabii Isaya sura ya 51 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani sana kuliachilia neno hili, na ni neno ambalo Mungu ameliweka ndani yangu nikutamkie wewe unapoenda kuanza mwezi wa 8. Nami ninaamuru katika jina la Yesu, kwenye mwezi huu wa 8 ukafunguliwe katika kila kifungo ambacho kimekufunga na kimekutesa kwa muda wa miezi yote ambayo imepita. Kama ulikuwa katika kifungo cha magonjwa, leo hii ninakutamkia maneno pale ulipo. Inaashiria neno la baraka, neno la ufunguzi, neno la kufunguliwa kwako katika mwezi huu wa 8. Hayo magonjwa atakuachia katika jina la Yesu. Na pale ulipo kwa imani kabisa pokea uponyaji. Pale ulipo kwa imani kabisa pokea uponyaji. Wewe ambaye umeugua kwa muda mrefu, mwezi wa 8 ni mwezi wa kufunguliwa kwako. Bwana anakufungua kwenye kiko kifungo cha magonjwa, na hautakaa tena kwenye hayo magonjwa, maana Bwana anakuponya, Bwana anakuponya, Bwana anakuponya, Bwana anakuponya. Na ninapoongea saa hii ni tendo la imani pale ulipo. Uponyaji wa Bwana unapita kwenye huo mwili, kwenye huo mwili uponyaji wa Bwana unapita katika jina la Yesu. Uponyaji wa Bwana unapita, na kila ugonjwa uliokuwepo ndani yako unakuachia na kukuachia katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa, na hata ikiwa ametenda dhambi Bwana atamsamehe. Inakufungua kwenye iko kifungo cha ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Na kama umefungwa kwenye kifungo cha aina yoyote, ninaamuru katika jina la Yesu ukatolewe kwenye iko kifungo sasa hivi. Sasa hivi neno la Mungu linasema yeye aliyehamishwa atarudishwa, na yeye aliyefungwa atafunguliwa haraka. Ninaamuru adui aliyefunga maisha yako ayaachie haraka saa hii katika jina la Yesu. Aachie maisha yako. Adui aliyefunga biashara yako aiachie hiyo biashara katika jina la Yesu. Adui aliyefunga kazi yako aachie katika jina la Yesu. Chochote kilichofungwa kwenye maisha yako ninaamuru katika jina la Yesu. Ninaamuru katika jina la Yesu, chochote kilichofunga maisha yako kikaachie maisha yako upesi katika jina la Yesu. Ndiyo, nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inapita pale ulipo. Nguvu ya Mungu inapita pale ulipo, na inafungua maisha yako, inafungua biashara yako, inafungua kazi yako, inafungua watoto wako, inafungua huduma yako.